Talanta Africa Show na John Pazia.
Leo tuko na moja kati ya watu ambao wamejikita zaidi kwenye sekta ya masuala ya mahusiano pamoja na ndoa hapa darasani kwenye Talanta Africa Show live on live kupitia 107.7 Upendo FM Radio. Mimi naitwa John Pazia, niko na Jilens, lakini pia tuko na Magreth Misericordias Mushi, mshauri wa masuala ya mahusiano na ndoa, mwalimu kabisa.
Naam. Kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Uko salama?
Kwa kweli namshukuru Mungu niko salama.
Yeah. Karibu sana. Leo tuko na mwalimu wetu Magreth na tutazungumzia topiki moja ya muhimu sana, ya msingi sana. Zile kweli ambazo vijana tunatakiwa kuzifahamu kuhusu ndoa. Kweli ambazo vijana pengine hatufahamu na tunatakiwa kufahamu kuhusu ndoa. Hizo kweli ni kweli gani? Kuna vitu tumeambiwa kwamba wanandoa wanapendaga kusema kwamba njoo ndio utajua. Kama mnatutisha kwanza. Kama mnatutisha, mnatuogopesha, eh?
Jaribu uone. Unasikia jaribu uone.
Lakini ndoa nature yake ni kitu kizuri, sio kitu kibaya.
Okay.
Na ukiona kimekuwa kitu kibaya ni kwamba kimefanyika ndivyo sivyo. Kila kitu ni kizuri kwa asili yake. Muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe.
Yeah.
Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri na ndoa ni nzuri. Na uzuri katika ndoa ameweka kanuni. Sasa ukifeli kufuata kanuni lazima uone kitu ni kibaya.
Ukifeli kufuata kanuni.
Kufuata kanuni lazima uione ni mbaya. Chochote kinachofanyika huwa kinakuwa kina formula yake ambayo inapaswa kufuata.
Yeah.
Sasa watu wengi hatupendi kufuata formula. Hata ugali ukitaka kupika bwana, una haraka namna gani Pazia?
Yeah.
Una njaa kali namna gani? Kama hutaki kukoroga uji lazima ile maji yachemke.
Mm.
Yasipochemka ukiweka dona alitaka liive. Akitokei kitu. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wajanja hapo, unachofanya kwanza akipatapata moto vuguvugu tunaikatia unga, unakoroga kwanza uji, uji ukishachemka then ukisonga ugali unakuwa ugali. Kwa hiyo kila kitu kina formula, kina kanuni zake. Kwa hiyo ningeshauri sana vijana kuwatia moyo tu kwamba ndoa ni kitu chema.
Okay.
Pamoja na taarifa ambazo zilizopo kwamba ndoa ni kitu cha kutisha, lakini ni cha kutisha kwa wale ambao hawazifuati kanuni za ndoa ambazo zipo Mungu amekwisha kuziweka. Kwa hiyo kuna mambo mazuri kwenye ndoa.
Okay. Kabla hatujaendelea sana, mimi ningetamani kujua ni kwa nini ndoa kwa miaka hii zinatoka taarifa mbaya zaidi kuliko taarifa nzuri za ndoa.
Ndio. Na si tu kwamba ni kwa wakati huu, siku zote, katika hali zote, chochote ambacho ni kibaya, taarifa inasambaa zaidi kuliko kilicho chema.
Mm.
Na hata kama ni mtu amekuwa mwema kwako kwa miaka mingi, amekufanyia mema, akakosea, akakufanyia baya moja tu, wewe kulipendezwa nalo, utalishikilia bango, yale mema utayasahau. Kwa hiyo haina maana katika ndoa za sasa kwamba hakuna mema, yapo, lakini wazungumza wanazungumza mabaya. Yapo mema na mabaya, yapo mazuri na yapo mabaya.
Lakini wanazungumza mabaya.
Lakini mara nyingi watu wana ile tabia kuzungumza upande wa positive, watu wanazungumza negative.
Zaidi.
Yeah. Kwa vyombo vya habari kuna habari nyingi mbaya tu, lakini pia ziko nzuri ambazo haziwafikii walengwa.
Mm.
Kwa hiyo nataka kuanza kuondoa ule mtizamo wa watu kufikiri ndoa ni kitu kibaya. Ndoa sio kitu kibaya.
Yeah.
Na ile kutoa mtizamo kwamba kwenye ndoa tu kuna mambo magumu sana, si kweli, yako mazuri. Ndio maana nitangulia kwa kusema kanuni zikifuatwa ndoa ni nzuri sana. Lakini watu wanaposhindwa kuzifuata na kuzingatia kanuni, ndipo kitu ambacho kinakuwa sio kizuri. Hata shuleni tunapoingia unapewa maelekezo ufuate.
Mm.
Usipofuata kuna adhabu. Kwa hiyo sasa kuna kanuni za ndoa lazima uzijue. Kwa mtu anapotaka kuingia kwenye ndoa, kabla hajaingia azijue hizo kanuni za kwenye ndoa, ili akiingia anaishi katika zile kanuni, mambo yanakuwa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nataka kuondoa kwanza mtizamo wa ile kuonekana ndoa ni ngumu sana, ndoa zinatisha sana, zinavunjika sana, zina nini, lakini ni kwa sababu tu hatuzingatii zile formula ambazo Mungu ameshaziweka kwa ajili yetu.
Okay.
Yeah.
Siku moja tulikuwa tuna discuss na vijana mbalimbali na baadhi ya wanandoa wakasema, nyinyi vijana kuna ukweli ambao hamuujui. Kabla ya kuingia kwenye ndoa mnatakiwa muujue huo ukweli. Sisi tuliko kwenye ndoa tunaufahamu huo ukweli. Sasa leo nataka Magreth utupitishe kwenye hizo kweli. Ni kweli zipi ambazo sisi vijana hatuzifahamu ili tunakapoingia kwenye ndoa Ama kwa wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa na wale ambao tumeingia hivi karibuni, tujue kabisa kwamba nimeingia kwenye hii taasisi, lakini hii taasisi ina kanuni na taratibu zake kama ambavyo umesema.
Kabisa.
Sasa ili niweze kuishi vizuri kwenye hii taasisi ni lazima nifuate hizo taratibu ambazo ni zipi. Msikilizaji, ukiwa na swali utamuuliza mwalimu wetu Magreth, yuko hapa kupitia namba yetu ya simu ya 0786636677, 0786636677.
Swali ni zuri. Napenda nilijibu kwa namna hii. Ndoa haianzi kama ndoa tu. Kuna watu wanaanza katika urafiki, wanakuwa na mahusiano, wamependana katika hali ya urafiki, wamekuwa wamechumbiana, alafu wanaamua sasa tunataka kuishi pamoja. Sasa kwenye ile process ile, mimi naitaga kwamba ni process ya kutafuta. Kijana anatafuta kuoa, binti anatafuta kuolewa. Na kuna tabia za mtu anayetafuta na kuna tabia za mtu ambaye amepata. Maanake kama alikuwa anataka kuoa sasa ameshaoa, haizi kuwa na tabia zile zile. Na mara nyingi mtu anayetafuta ana bidii katika kutafuta ili apate, na yuko tayari kusacrifice na kufanya vitu vingi ili aweze kukipata kile ambacho anakipata, anachokitaka. Kwa anaweza akatumia mbinu nyingi ili ampate mke au ili ampate mwanaume ambaye anamtaka yeye. Lakini sasa wakati mwingine katika kutafuta kuna vitu vingine vinatumika ambavyo sio halisi. Yani kuna tabia ambazo mtu anazionyesha ambazo sio halisi. Ndio hizo tunasema kweli katika ndoa. Anakuja kuziukuta ukweli wa halisi ule mtu ameshaingia kwenye ndoa. Mtu anaweza kuwa ni mtu mwenye hasira sana, lakini wakati yuko kwenye uchumba hakuonyeshi kama ni mtu mwenye hasira. Oh sorry, it's okay, anakubembeleza. Wewe unajua unaolewa na mtu wa namna hiyo. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa na mtizamo tofauti na ule ambao ameuonyesha mapema kwako, hujui. Sasa ile kweli katika ndoa ni kwamba sasa unapoingia unakuta kumbe ni mtu mwenye hasira, ni mtu mkali. Na alikuwa anaweza kupretend vile kwa sababu alikuwa anatafuta. Hiyo ni nguvu ya ziada ipo kwa mtu yoyote. Na wakati wa kutafuta kwa kweli una nguvu ya kufanya ili upate.
Wakati wa kutafuta ule.
Lakini ukishapata ile nguvu ya kufanya inakuwa haipo tena. Kama ilivyokuja automatically inaondoka automatically. Kwa hiyo utakaa kwenye ndoa kwa muda mfupi sana utajitahidi kupretend kufanya usanii, lakini mwisho wa siku utashindwa kuendeleza ile hali ambayo ulikuwa nayo. Sasa kwa sababu hiyo nikisema kweli maisha halisi yanatakiwa yaanzie katika huo uchumba, katika huo urafiki, mtu aishi uhalisia wake. Yaani kuna mtu akitaka kwenda kwa msichana anajua hana gari lakini anaenda kuazima gari. Sasa unapoenda na gari, yule mtu unapokutana naye anajua ile gari ni la kwako. Sio rahisi sana afikiri sio la kwako.
Yeah.
Unless wewe mwenyewe ambaye nilikuwa anatoka mshikaji akanipa. Lakini usiposema chochote anashumu ni la kwako. Kwa anajua anaolewa na mtu ambaye ana usafiri fulani, lakini anakuja kuja kwenye ndoa kumbe gari ile umeazima sio la kwako. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo sio halisi sana, na yeye anakuja kuleta shida kwenye ndoa.
Hauoni kama mwalimu, mimi nikianza kuishi maisha halisi wakati huu wa uchumba, pengine huyu binti anaweza akasema, sasa kumbe huyu ndo alivyo, labda hana hiki ama hana kile, haoni naweza nikampa room yeye kuondoka.
Bora aondoke kuliko ni kuja kumdanganya alafu aingie kwenye ndoa akute ndivyo sivyo. Maana hizo ndo ndoa ambazo zinaleta shida sana kwa sasa hivi. Yaani mtu anapokutana na wewe Pazia, namna ambavyo unajipresent kwake, anatazamia yale ambayo anayaona katika uchumba ndio atakayokuta katika ndoa. Sasa anapokuwa na ile matazamio kwamba ndoa nitaikuta hivi, bwana Pazia ni mtu amekupenda vile ambavyo unajionyesha kwake. Kwa anategemea vile ulivyojionyesha kwake ndio hivyo utakavyoenda kuishi na yeye. Sasa huku umeongea vitu vingine na uhalisia wako ni kitu kingine. Ukifika kwenye ndoa unamchanganya. Na ndio maana ndoa nyingi zinaleta shida ni kutokana na matazamio yamekuwa ndivyo sivyo.
Sivyo.
Yaani anatazamia kitu kingine, anakutana na kitu kingine. Mimi kuna rafiki yangu mmoja alisema, mimi nilikuwa nimewaza bwana ukiwa mtoto wa Kichaga, bwana mtoto wa Kichaga ni mtu mchacharikaji. Kamwambia mimi siku hizi nawashauri mabinti, nawashauri vijana ambao wanataka kuoa na kuoana.
Yeah.
Ambizaneni, unatazamia nini kwa huyu kwako? Mimi nimekupenda wewe, nategemea tutakapooana hiki ndicho nategemea kutoka kwako. Mwambizane, mnaja kufichana kwa sababu ndio future, ndio nyie ndio wanandoa wenyewe. Kwa mtu ajue umempendea ile ajue anaweza kulifanya ama hawezi. Inakuwa ni vizuri kusaidia hizi shida zinazokuja kujitokeza huku ndani ya ndoa. Kwa kweli urafiki na malengo na malengo ya kuoana, mnaja kudanganyana. Uonyeshe uhalisia yako, mtu akupende katika uhalisia ulionao, ajue hauna, tutatafuta tutapata. Lakini sio muonyeshe unacho wakati hauna, alafu anajua unacho na amekupenda kwa sababu unacho. Yaani mimi siku zote nasemaje hivi, sababu yote inayokupelekea kuoa ama kuolewa ndio msingi wa ndoa yako.
Irudie tena hiyo mwalimu.
Sababu inayokupelekea kuoa ama kuolewa ndio msingi wa ndoa. Manake kama ni sababu inayohamishika na hiyo ndoa itavunjika, itahamishika. Lakini ikiwa sio sababu inayohamishika, ile ndoa itadumu. Maana kama umepeleka kuolewa kwa sababu mtu ana pesa, pesa ni kitu ambacho leo kipo kesho hakipo.
Yeah.
Maanake akiwa hana, unamwacha, huna sababu ya kukaa naye. Sasa kuna vitu ambavyo mtu anavitazamia ambavyo ni sio halisi sana, alafu anafika kule anakuta sio, tayari ndoa inasumbua. Sasa naposema ukweli, ukweli ni kwamba hayo maisha unatakiwa kuishi uhalisia wako ndio ukweli wenyewe, ambao ndio huo huo utaenda kuishi na mwenzako kwenye ndoa. Kwa sababu vitu vingi vinasumbua. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo wanatakiwa kujadili hawa watu wenye mahusiano kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sasa hivi kuna changamoto sana za kupata uzao.
Yeah.
Lakini watu wanakuta katika uchumba, hivyo ni vitu vya msingi vya kujadili, watu hawajawahi kujadili. Mtu anajua nikioa ama nikiolewa lazima nipate mtoto. Kuna kuchelewa wakati mwingine, hamjajadiliana hilo. Hilo linaweza kuwa shida, mwanaume anataka mimi nikioa tu nipate mtoto. Sasa anaposhindwa kupata mtoto, kosa linakuwa la mwanamke wakati sio kweli. Lawama zote zinaenda kwa binti ambaye sio kweli kwamba anayetoa watoto ni Mungu.
Yeah.
Ijulikane tu kwamba watoto ni zawadi na kila mtu anapenda na Mungu anapenda kutubariki kwa watoto. Lakini hilo nalo linatoshaga kuletaga vurugu kwenye ndoa kwa watu ambao wamechelewa kupata watoto. Unakuta mtu anakosa kuwa na utulivu, mke wangu azae anajaza choo tu, anakuwa na maneno ya ajabu ajabu, anamnyanyasa yule binti, anajisikia yeye mwenyewe kwanza kitendo cha kutokupata ujauzito tayari kimeshamdisturb vya kutosha. Bado tena apate maneno ya watu wengine kutoka nje. Unamharibia zaidi.
Mawifi.
Sasa ndio maana natakiwa sasa ni vitu vya kujadili just in case imetokea kwamba tujapata mtoto tunafanyaje, tumechelewa. Saa nyingine ni kuchelewa tu, sio kwamba mtu apate kabisa. Lakini watu wana uvumilivu. Mimi kuna watu ambao tumeona watu wamekaa hata miaka 25 lakini Mungu amewabariki waje kupata watoto. Na wameishi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ndoa nyingine si shida kwa maana ya shida, lakini ile mitazamo ya watu. Yaani kuna tatizo ambalo linaweza katokea kwenye ndoa yangu mimi nikawa salama kwenye ndoa yangu na nisitoke, lakini tatizo hilo likatokea kwenye ndoa ya mtu mwingine ikawa ni sababu tosha ya kufanya ile ndoa ivunjike.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nazungumza bado ni mitazamo. Kwa hiyo mitazamo pia ni pamoja na msingi, kama ambavyo nilivyosema kwenye mahusiano, mnavyoanza mahusiano yenu muwe wa kweli na wawazi kama watu mna nia ya kuoana, kwa sababu utakachomficha atakuja kukijua tu. Kuna watu wengine katika maisha yao ujanani, mwingine amepata mtoto kama ni kijana, anakuja amepata msichana, hamwambii kama ana mtoto.
Yeah.
Au ni binti amepata mtoto, hasemi kama ana mtoto, amemwacha kwa mama anamlea kijijini.
Kijijini huko.
Akija huko ni msichana safi, hajulikani kama amezaa, hajasema. Alafu siku zinaenda na anakuja kusema nina mtoto. Yaani inasumbua. Kwa hiyo ni vizuri mtu kuwa mkweli na mwazi. Kwa msingi, hata kama msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini?
Yeah. Yeah.
Kwa hapo kwenye msingi pana shida kwenye mahusiano. Ni lazima kuwa watu wa kweli na wawazi, kwa sababu mtaishi pamoja na atakujua tu, utaweza kuficha daima. Kuwa mkweli, ajue hauna, ajue unacho.
Ama unacho ya.
Hiyo inasaidia sana. Ndio ukweli wenyewe, hamna mambo mapya ya ajabu sana. Ni hayo hayo ambayo hamkujadiliana katika kipindi cha ndoa. Lakini pia kwenye kitu kingine sasa ambacho nataka tuniongozie kwenye huo ukweli ni kwamba ukweli mwingine ni huu kwamba huwezi ukamfahamu mtu kila kitu kama hujaishi naye.
Hauwezi kumfahamu mtu.
Kwa kila kitu utamfahamu mtu kwa sehemu ndogo tu, lakini unapoishi naye ndipo unapomjua mtu ni namna gani. Yaani unapoanza maisha ya pamoja sasa ndio unaanza safari ya kujuana. Na ndio nilivyokuwa nimesema kwamba katika kutafuta mtu ana tabia ya kutafuta. Ana hali fulani ambayo anayo na anajikuta automatically yuko hivyo kwa sababu anatafuta na nguvu anayo.
Yeah.
Lakini anapoingia sasa kwenye ndoa anakuwa sasa ameshafika kwenye safari yake, hata zile tabia za mtafutaji zimepotea, ziko tabia za mtu ambaye ameshapata, ameshafika ambako alikokuwa anakwenda. Sasa inapotokea hivyo kuna vitu ambavyo utaviona vya tofauti na ulivyokuwa umevikusudia. Sasa hapo ndipo unapoanza kujifunza mwenzako ni mtu wa namna gani. Sasa tena kusema nimekosea njia. Hautakiwi kwenye ndoa useme nimekosea kuoa ama nimekosea kuolewa.
Au amebadilika, sio ambavyo yes.
Au amebadilika. Sasa hivyo ndivyo alivyo, sio kama kabadilika. Sasa huyo ndo mtu mwenyewe aliyekuoa ama ule uliyemuoa huyo ndo halisi. Kwa hiyo unajipanga kulingana na yeye alivyo, na kwamba Mungu nipe hekima namna ya kuishi na huyu mwanaume, namna ya kuishi na mwanamke katika hali hii. Ndio unaanza kufahamiana naye. Ndio maana ni vizuri sana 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 nasisitiza mtu kabla hajaingia kwenye ndoa au amejihakiki yuko na mtu sahihi kabla hajafunga ndoa. Na hilo wachungaji wanalifanya sana pale madhabahuni. Umevaa suti yako pazia safi kabisa na tai, na wazazi na wachungaji wapo kule.
Yeah.
Bibi harusi amevaa gauni lake smart na shela yake, still mchungaji anamuuliza Unampenda huyu? Sasa kwamba mchungaji, you crazy. Mimi niko hapa afu unaniuliza tena.
Kumbe nimekuja kufanya nini mchungaji hapa?
Nimekuja kufanya nini mchungaji?
Mchungaji mpaka michango
Yani lazima, na pale ukisema hapana ndoa haifungwi.
Ah.
Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo swala la ndoa sio kitu chepesi, lazima ujizatiti kweli na uolewe na huyu mtu nimeamua kuolewa naye. Sasa unapoendelea kuolewa naye, uolewe na malaika, unaolewa na binadamu.
Mm.
Ana madhaifu na mapungufu yake na unakuwa huyajui.
Yeah.
Ukifika ndani ya ndoa sasa ndio unakutana nayo. Sasa hutaki tena kushangaa huyu mtu kanidanganya.
Mm-mm.
Jua huyu ndo mwenyewe, huyu ndo Magreth sasa.
Ndo mtu halisi yule.
Ndo Magreth sasa. Unajipanga naye Magreth, namna kuishi na Magreth. Kati Magreth anaongea sana. Mimi sasa namwambia mimi sababu Magreth anaongea, mimi sitakiwi kuongea, mtu mwingine mimi naongea.
Mm.
Acha watu nje waongee. Wewe unatakiwa kuelewa Magreth ni mwongeaji, alafu kukaa naye hivyo hivyo na mwongeaji.
Eh, eh.
Umeona? Kwa hiyo unatakiwa sasa ndio unaanza safari ya kufahamiana.
Eh.
Mkishafahamiana hakuna shida. Watu wengi wanaishi pamoja lakini hawafahamiani na hawako tayari kutaka kufahamiana.
Mm.
Maana ukishamfahamu mtu yuko hivi, unaenda naye vile alivyo. Sasa mtu hujamfahamu na hutaki kumfahamu na hutaki kujifunza Magreth ni mtu wa namna gani, hutaki kujifunza Mise ni mtu wa namna gani, ili uweze kukaa naye lazima ujifunze uweze kukaa naye, maana yeye si wewe na wewe sio yeye.
Mm.
Kwa hiyo lazima kujifunza mkafahamiana. Huo ndio ukweli ambao uko kwenye ndoa, lazima watu wafahamiane, waelewane, wajuane, waweze kukaa pamoja.
Mm. Mm.
Na kuwahi kumhash kwamba ni wewe.
Hata alivyoonyesha watu mikono, miguu, hakumtenga naye alimnawisha.
Mm.
Ni mmoja wao.
Ni mmoja wao. Alipokuwa na mega mkate tonge kule na Yuda pia alikuwa na tena akasema tutokee pamoja.
Mm. Anamega ba. Mm.
Maneno vizuri. Kwa hiyo lazima tufahamiane. Jua tabia za mwenzako ni mtu wa namna gani ili uweze kumsaidia, uweze kukaa pamoja na yeye. Kwa vitu vitatu nimeviongea kwa pamoja vya msingi sana.
Mm.
Wakati unapokuwa kwenye mahusiano, kuwa mkweli na muwazi. Hiyo ndio kweli ya kwenye ndoa, maana jinsi unavyoishi huo ndio ukweli unaotengeneza kwenye ndoa, maana uongo unaotengeneza kwenye ndoa unaanzia huku.
Yeah.
Kwa sababu ile mahusiano mnavyoishi ni picha ambayo unakuja kuitengeneza ya mbeleni.
Mm.
Mtu anataka kuwa daktari, anajisomea daktari kabla hajawa daktari, anakuwa na mafunzo ya kidaktari. Huko kwenye ujana, huko kwenye mahusiano unajifunza kuwa mwenye ndoa, lazima uishi uhalisia wa ndoa huko kwanza, ili ukiingia huko unaenda kuapply.
Mhm.
Kwa hiyo lazima ujifunze mambo ya ndoa, uyajue ndoa, ili unapoenda kwenye ndoa unajua unachoenda kukifanya. Vijana wengi hawajifunzi, hawafuati maarifa, hawatafuti, alafu mtu anataka kufunga ndoa siku mbili tatu ameachana.
Mm.
Hata andiko lilosema Mungu anachukia kuachana hata alijui. Lakini yuko kwenye ndoa na ameenda madhabahuni.
Mm.
Hata andiko linalosema kwamba ndoa ni heshimiwe na watu wote na malazi yawe masafi halijui, lakini ameingia kwenye ndoa. Kwa hiyo lazima utafute maarifa.
Mhm.
Hizo kanuni Mungu alizoziweka kwenye ndoa ni nini? Wajibu wa mwanamke kwenye ndoa yake ni nini? Wajibu wa mwanaume kwenye ndoa yake ni nini? Hivyo ndivyo vinavyoleta shida, ndio kweli yenyewe ya ndoa.
Mm.
Maana ndivyo vinavyohusu ndoa, lazima uvijue ili uweze kuviishi. Tunanunua vitu hatujui namna kuvitumia, lakini tunapewa instruction.
Yeah.
Usiplug kabla hujafanya chochote au kabla hujafanya yale maelezo.
Mm.
Kwa mtu kabla hajaingia kwenye ndoa, aisome ndoa, aielewe ndoa, aijue ndoa kwa kina, halafu ndipo aingie. Sasa watu wengi wanaingia hawana maarifa kabisa, hata hawana mpango. Yaani mtu anafurahi tu ile shela, wamekaa wanaume sita, vijana sita kwenye harusi imependeza, wamevaa sare zao, ni zaidi ya hapo.
Mm.
Ndoa ni wito, ndoa ni majukumu, ndoa ni kuongezeka.
Okay. Mm.
Yaani ni zaidi ya ile siku ya harusi.
Okay.
Kwa hiyo sasa kuna ukweli wa kufahamu ni kuisoma ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa, mambo yanayohusu ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa, ukayaelewa alafu ukajipima.
Mm.
Niko tayari saa hizi niko au bado?
Mm. Au bado nahitaji kusubiri kidogo.
Na pia kitu kingine cha msingi sana, watu hawafanani. Wewe ni mwanaume haufanani, kakangu hapa ni mwanaume lakini hafanani na wewe na tabia ni tofauti.
Mm.
Kwa hiyo hakuna ndoa zinazofanana. Hilo lazima ufahamu.
Okay.
Huwezi kutaka kuishi na ndoa kama ndoa ya fulani kwa sababu nyewe ni tofauti.
Mm.
Kwa hiyo lazima, ndio maana nasema lazima mjifunze nyewe wenyewe. Yaani mke ajifunze mume wake ni nani, anapenda nini.
Okay.
Kuna kitu ambacho utapenda wewe lakini mume wangu hakipendi. Sasa kwa kuwa kwamba naona ndoa yako imekaa vizuri na mume wako anapenda hiki, basi na mimi ndio nikakia pale kwangu wakati mume wangu hakipendi, bado utakuwa hujafanikiwa.
Mm. Experience tofauti tofauti.
Experience tofauti tofauti. Kwa ukweli wa ndoa ni maisha ambayo ninyi wenyewe mnayatengeneza. Na haina formula ngumu kwa maana ni ngumu.
Mm.
Mungu amesema kwamba mwanaume ampende mke wake.
Mhm.
Hiyo ni amri.
Yeah.
Kama anavyoipenda nafsi yake.
Kama Kristo.
Sasa tafakari kumpenda mke wako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
Mm.
Jitafakari wewe mwenyewe, unaweza ukajifanyia mabaya gani?
Mm.
How can you cheat yourself?
No.
Ngumu sana.
Ngumu sana.
Ndio maana nasema kanuni zizingatiwe. Sasa zizingatiwi.
Yeah.
Hapa tunapoanzia kuanguka.
Umeona?
Yeah.
Ndio ukweli wa ndoa yenyewe. Zijue kanuni za ndoa. Zingatia kanuni za ndoa. Ndoa ni paradiso. Na Mungu ameweka kila kitu kimenyoka. Enyi wake watiini waume zenu. Kama nitakutii wewe ambaye ni mume wangu, ugomvi unatokea wapi? Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni ukweli wenyewe, ni neno la Mungu ambalo lipo, ambalo vijana wako tayari kulishika wala kulijua la kutafuta maarifa. Wale vijana ambao wamepata upeo wa kutafuta maarifa ya Mungu kujua ndoa, ndoa zao ni nzuri sana. Na wapo.
Mm.
Si kila mtu analia ndoa mbaya, hiyo nakuhakikishia.
Yeah.
Kuna watu ambao wanaifurahia maisha ya ndoa, ambao wamekubali kukaa chini kutafuta maarifa na kuyaishi. Maana kutafuta ni kitu kingine na kuyaishi ni kitu kingine.
Na kuyaishi.
Unaweza kuwa unatafuta sana na tayari umefunga hata ulichokiandika ndio ukijui na ukiishi, hiyo haikusaidii.
Mm.
Kwa hiyo lazima uzingatie, ujue na ujue pia kwamba ndoa hazifanani.
Hazifanani.
Mfano wa Magreth unaweza usifae kwako.
Mm.
Na inategemea, wakati mwingine unaweza ukafaa, lakini pia jua kwamba kuna uwezekano ukafaa na uwezekano usifae.
Yeah.
Ndio maana ni vizuri sana wakafahamiana. Kwa ukweli wa ndoa ni watu kuwa halisi, kuto kupretend.
Mm.
Toka mnapokuwa kwenye mahusiano ambao mnajua mna malengo. Lakini kuna kitu kingine ambacho nimekiona kwa vijana. Yaani kuna vijana ambao wanaoana by accident.
Oh.
Kabisa. Hajapanga kuoa, lakini inatokea mazingira yanambana kwamba lazima aoe.
Nimejitokea tu. Mm.
Pengine ni force za watu nje, oa bwana, pazia, muda umri wako umeenda, watu wanakushurutisha, hujatulia, unakurupuka tu unaoa.
Mm. Mm. Nachukua.
Pengine ni wazazi, pengine ni marafiki, lakini pengine mazingira yako tu ujanani tu umekaa umepita pita huko ukatengeneza vitu vyako ambavyo ndivyo sivyo, unalazimishwa kuoa wakati hujajipanga kuoa.
Mm. Yeah. Mm.
Pengine unakuta umemuoa mwanamke ambaye hujataka kuishi naye, unaolewa na mwanaume ambaye hujataka kuishi naye, unajikuta tu mazingira yamekubana.
Yeah.
Sio, ndoa inakuwa ni msoto sana.
Mm.
Itakuwa ngumu sana.
Mm.
Itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima mtu uamue kwamba namuoa nani na kwa nini yeye. Naolewa na fulani, kwa nini yeye? Yaani lazima ujue kwa nini naolewa na Pazia. Kwanza kuna wanaume wengi, nimemchagua Pazia.
Mm.
Kwa nini Pazia? Kwa nini hakuwa ni mwingine?
Yeah.
Lazima ikupe sababu. Na ndio maana nikasema sasa hivi ili saidie, ni vizuri Pazia ajue kwamba mimi naolewa na Pazia kwa sababu hii.
Ni sababu yenye mashiko.
Huku huku kabla tujafunga ndoa. Ili Pazia anapoenda sasa kunioa anajua huyu anategemea 1 2 3 kutoka kwangu.
Mm. Mm-hmm.
Na binti hivyo hivyo Pazia ajue. Yaani lazima kuwekana wazi kwenye mahusiano, maana msingi ndio huo huo.
Yeah.
Tusione kwa bahati mbaya, tuone kwamba tumepanga, tumekubaliana. Maana bila sababu watu wawili wasipopatana,
Mm.
Mm.
yani tukitaka kuongozana lazima tupatane.
Always. Yeah.
Tunakusudia kufanya nini? Tunaoana, lakini ndoa yetu pia tunataka iweje?
Mm.
Mnapanga kabisa. Tunataka ndoa yetu iwe ni role model, iwe mfano wa kuigwa na wengine. Na hiyo tu haiwagi tu hivyo. Kuna majaribu ambayo mtapitia, kashikashi mtapita, lakini mnatakiwa kuwa stable.
Mm.
Lakini lazima unalenga nini kwenye ndoa yako, unataka kuona nini? Unataka kuona una maisha gani?
Mm.
Kuna mtu ambaye anakurupuka kuingia kwenye ndoa hata hajawahi kuwaza kwamba mimi ni mke au mimi ni mume. Anaishi ki girlfriend na ki boyfriend, alafu katika hali hiyo hiyo na mtizamo huo huo anataka kuingia kwenye ndoa hivyo hivyo.
Yeah, boyfriend.
Ndio watu wanaotupa shida baadaye, kwamba unakuta mtu ameoa bado anataka kuishi maisha kama single, kama bachelor.
Mm.
Ushaona mtu ambaye anataka uhuru wake binafsi ndani ya ndoa?
Mm.
Hakuna uhuru binafsi kwenye ndoa.
Eh?
Na wao ndio wanaotuharibia.
Kwa hiyo hiyo nayo pia ni kweli nyingine.
Ni kweli nyingine.
Kwamba
Hakuna uhuru binafsi ndani ya ndoa. Si wawili tena wamekuwa mwili mmoja. Lakini kumbuka bado nyinyi ni wawili.
Mm.
Mm.
Umeelewa vizuri? Si wawili tena bali ni mwili mmoja, lakini kumbuka bado nyinyi ni wawili.
Yeah.
Nafsi zenu zinatofautiana. Asili muweze kuishi pamoja, manake lazima muache ya kwenu, muwe kitu kimoja.
Mm.
Kuna vitu unavyovipenda, mimi sivipendi, unaweza ukaviacha kwa ajili yangu ili niweze kuwa na amani. Yaani kuna vitu ambavyo mume anakuwa anavipenda, mke havipendi.
Mm.
Kwa mume wakati mwingine inamlazimu kuviacha kwa sababu ya mke wake ili waweze kwenda pamoja. Au mke ambaye ana vitu ambavyo mke anavifanya ambavyo mume wake havipendi. Kwa mke inabidi aviache ili aweze kuwa na amani na mume wake. Sasa watu wako tayari kuacha.
Mm. Kwa hiyo
Huo ni uhuru wake, unataka kumwingilia. Mimi napenda kunywa, wewe hupendi kunywa, sasa kwa nini tusumbuane?
mm.
Sijui kama umeelewa.
Yeah.
Lakini unaweza kuacha kunywa kwa sababu ya mwenzako.
Mm.
Napenda kwenda kwenye vikoba lakini mume wangu hapendi niende kwenye vikoba. Huu ni uhuru wangu.
Mm.
Tusiingilie mwe nikuta niko kwenye vikoba.
Sasa mimi sipendi kwa kuna umbea, sijui kuna nini.
Yeah.
Watu wanatofautiana.
Yeah.
Mm.
Mwanaume mwingine mke wako kwenye kikoba imsumbue, lakini mume wako anakusumbua, huwezi ukaforce kwenda.
Mm.
Ndio maana tayari sasa sio uhuru tena binafsi, hapo hakuna uhuru, maana sasa huku unabanwa. Ndio sasa kwenye maisha ya ndoa kweli mwingine hakuna uhuru binafsi.
Yeah. Mm.
Umeona sasa? Hata saa nyingine zetu tuko ni ile ni haki yako pengine, lakini namna unavyoenda sasa bado hamjakubaliana na
Yeah. Yeah.
Mm.
inaleta shida. Ndio bado unasema kwamba hakuna uhuru binafsi.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wakati mwingine unaacha kwa ajili ya mwenzako kwa sababu mko pamoja.
Mm.
Ukiwa mbabe sana kwamba unaishi binafsi, tayari ndio italeta mgogoro.
Okay.
Yaani ukiwa una misimamo yako kama ndo maisha yangu haya, mimi nataka kuishi hivi ndivyo unavyotaka, lazima kukorofishana kuwepo.
Mm. Kwa lazima ukubali kwamba kuna vitu unaviacha kwa ajili ya mwenzako.
Yes, kwa ajili ya mwenzako ndoa itakaa vizuri. Huo nao ni kweli mwingine ambao kwenye ndoa ambao kwa kweli mtu asipoujua
Mm.
Mm.
unaleta tabu. Hao watu walipendana wakiwa marafiki, walikutana kwenye mziki.
Yeah.
Dada anapenda mziki.
Mm.
Lakini wakiwa kwenye maisha yao uchumba hawakudiscuss hilo.
Mm.
Pengine kijana alipita zake tu, katika kupita akamuona akampenda. Lakini yule dada mziki huko kwenye damu.
Yeah.
Mm.
Anamleta ndani, anafika atamcontrol acha mziki.
Akisikia mziki. Eh.
Hapo sio pepesi. Lazima huku mkae mmeshajadiliana. Unajua mnajua unapenda mziki, tukutana kwenye mziki, lakini mziki sio.
Mm.
Hata tukiingia kwenye ndoa kwa kweli mziki sahau.
Eh.
Kwa mtu anakuja anaingia kwenye ndoa akijua kabisa miongo masuala ya mziki no.
Unapenda sana. Mm. Mm.
So anaingia kwenye ndoa alafu unajua kumwambia acha mziki. It is too late.
Mm, yeah. Wanapenda sana matamasha wewe.
Bora, kama mtu anasema basi kama mimi unafikiri kama ukiniosti endelea kwenda zangu kujirusha. Hamna haja kuoana.
Mm.
Mtu ana break huku chini is much better kuliko ku break huku juu umeshafunga ndoa.
Yeah, yeah.
Kwa ni vizuri kuwekana wazi interest zenu mkiwa bado mpo kwenye uchumba. Sema ndoa inajengwa kwenye uchumba, kwenye mahusiano. Ndio mnatengeneza mipango yenu. Huku mbele tunahitaji kuishi. Hata watu wanao tunaenda kwenda kukopa mikopo, unapopeleka proposal yako unaeleza kinagaubwaga.
Mm. Yeah.
Hii project yako ni ya nini? Unalenga kufanyaje? Faida, hasara. Yaani unaelezea kila kitu mpaka mwisho kinachoenda kutokea.
Mm.
Sasa na huku pia mnapanga tutaenda kuishi hivi. Kwa sababu kila mtu ana mitazamo yake. Unakuta wengine wanapishana tu kwenye idadi ya watoto. Baba akapanga mimi nataka watoto 6. Dada alishaanza mimi nataka watoto 2. Tayari inatosha kuwatofautisha vizuri sana hilo.
Mm.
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 Lakini mkijadiliana huku mapema, mnakubaliana kabla mjaingia kwenye ndoa. Inaweka vizuri.
Kuna kitu kimoja pia hapo kwenye sekta ya mapato. Tumewahi kusikia na watu wamekuwa wakijadili pia kwenye mitandao kwamba baadhi ya wanawake wanasema kwamba pesa ya kwake ni ya kwake, ila ile pesa anayoleta mwanaume
Ndio.
Ni ya kwetu.
ni ya wote. Hili limekaaje? Hauoni kwamba linaweza likasababisha changamoto kwenye ndoa ama linatakiwa liwe hivyo?
Linaleta changamoto.
Mm.
Na hiyo ni nature pia. Kwa sababu gani nikuchekesha?
Mm-hmm.
Sisi tuna watoto. Sawa eh?
Yeah.
Mm.
Watoto wanajua wazazi wanatakiwa kuprovide kwetu.
Mm.
Kwa anaweza kama amekuja mgeni. Sawa eh?
Mm-hmm.
Anatoka anampa mtoto fedha. Na unaona amepewa.
Mm.
Kijana anakuambia mama, hiyo haikuhusu. Ulichukua fungu lako tuendelee na utaratibu wako.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Umeelewa?
Yes, yeah.
Kwamba hii ni ya kwangu, haikuhusu.
Mm. Yeah.
Wewe mama unatoaga hiki, wewe tuende na ule utaratibu, hii alikuhusu hata kama umeona.
Mm. Eh.
Na mara nyingi wanakuwaga hawasemi. Inakuwaga ni ziada. Sasa kwa sababu ya nature kwamba baba ndo ambaye anatakiwa kuleta kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo kuna mama ambao wanafikiri tu baba anatakiwa kuprovide, hatakiwi kuprovide.
Mm.
Kwa hiyo anakuta kwamba hii ni ya kwangu, lakini baba ndo anatakiwa kuprovide. Kwa sababu kweli anatakiwa kuprovide nyumbani ni baba.
Mm.
Mm.
Lakini sasa mwanamke mwenye hekima hawezi kuzuia mkono wake.
Mm.
Mithali 31 inaonyesha uwezo wa mwanamke ambaye Mungu anamtazamia.
Yes. Mm.
Uh-huh.
Tena ukiangalia anafanya kazi kubwa hata kuliko mwanaume.
Mm.
Mm.
Ndio maana nasema tuzifuate kanuni. Biblia imeonyesha vitu vingi kule. Kwa hiyo mwanamke mwenye mtizamo huo tu atakuwa ni mchoyo na binafsi na neno la Mungu halijui.
Oh, okay.
Yes. Yeah, kwa sababu gani? Mmeshaka pamoja ni vyenu wote. Sio kama unaelewa?
Nakupata.
Madamu mnaishi pamoja ni vyenu wote. Kwa mume akileta mnashare na wewe toa share.
Mm.
Yaani hakitakiwi kuwa cha kwako. Lakini tunataka kusema kwamba ile mentality kama nilivyotoa mfano wa mtoto anaona kwamba hii ni ya kwangu, baba anatakiwa kuprovide.
Mm.
Kwa hiyo kuna wanawake ambao bado wana akili za kitoto, hizo ni akili za kitoto pia.
Mm.
Usema kwamba hiki ni cha kwangu. Sasa cha kwako kivipi wakati mmekaa pamoja?
Maanake hakuna cha kwako wala hakuna cha mimi, vikija ni vyenu wote. Wewe ukipata unaleta vinatumika, mume akipata mnaleta vinatumika kwa pamoja, mnavipangia majukumu kwa pamoja, inanoga. Na hata yule mwanaume unamtia moyo, unamfurahisha.
Mm.
Sema sasa, kuna aina ya wanaume ambao kwa kweli ni watata.
Mm.
Ni watumiaji wazuri, hawajui kusevu, anajua kuspendi leo wala hajui kesho itakuwaje. Kwa kuna wanaume ambao wanawake wengine hiyo kuhifadhi wanatumia kama hekima. Ajua mzee huyu hela yake tu siku mbili hapa hana.
Mm.
Lakini mama ukifika wakati huku hana, huyu mama unakuta anatoa hazuii.
Yeah.
Umeelewa? Hiyo nayo ni hekima nyingine. Kwa ndio maana nasema lazima kufahamiana. Ndio anapombeba mume wake katika hali ya udhaifu. Kwa atakuwa ameizuia, ameizuia, ameizuia. Lakini sasa huyu atakuwa ameishiwa huko.
Mm.
Huyu mama sasa ana provide na yeye. Hiyo inakaa vizuri. So atakuwa mama tena amezuia, alafu tena huku hana, alafu bado mama ameshikilia, alafu hali ni mbaya nyumbani, kwa kweli sio hekima. Sio kama unanielewa?
Yes.
Yeah.
Hiyo sio hekima tena.
Mm. Mm.
Hicho ni kitu kingine.
Yeah.
Na kuna wanawake wengine ambao pia wanaolewa hivyo katika kutokujua future ya ndoa yake ikoje. Kwa hiyo anakuwa anajiwekea, naweza nikaachana na huyu mwanaume, anajiwekea kibaki.
Mm. Mm.
Sasa hiyo tayari unamfungulia shetani mlango.
Au mtu anajenga kwao kisirisiri.
Hiyo sio sawa. Kwa sababu sio wawili tena, ni mwili mmoja, kwa nini ujenge kwenu kisirisiri? Ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa hiyo wanatakiwa kwamba ni cha familia, yani ujulikane wewe unatafuta ni kwa ajili ya familia ya watoto wako na mume wako, mume anatafuta ni kwa ajili ya familia na mke wake na watoto wake. Kwa hiyo mimi nawatia moyo wale ambao wanasupport familia kwa kazi zao wanazozifanya, ama ni biashara wanazozifanya, ni vizuri, lakini wanayeficha kwa kweli sio sawa sawa.
Mm. Mm-hmm.
Yaani kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi sioni kama ni sawa sawa.
Okay.
Unless labda unakuta mwanaume ni mtu ambaye ni mtumiaji sana, hajui unajua kuna wanaume ambao hajui kusave, hajui kesho.
Mm.
Kwa unakuta mama anatumia hekima kuzuia tu kwa kipindi hicho, lakini siku kinapohitajika kwenye familia anakiachia na anatunza familia na maisha yanaenda.
Mm-hmm. Alright, kama ndo kwanza unatusikiliza, hii ni 107.7 Upendo FM Radio Darasani, na leo tunazungumzia kweli ambazo vijana wanatakiwa wazifahamu kuhusu ndoa. Kuna watu wametuandikia maswali.
Yeah, huyu anasema kwa nini vijana wasiruhusiwe kuishi kwanza ndio waje wafunge ndoa, maana kwa kipindi hicho watakuwa wameshajuana vizuri.
Hao wanaitwa wazinzi. Alafu amevunja amri ya sita.
Mm-hmm.
Amri ya sita anasema usizini.
Nadhani alimkoti pale ambapo alisema unajua mtu mkishaoana mkiishi pamoja ndio mnakuwa mmejuana vizuri kabisa, lakini
Yeah. Mm. Hauoni kama hicho ni kipimo kizuri cha kuwasema hawa sasa tunaweza kuwaruhusu wakaingia kwenye ndoa?
Sasa siku hizi hapo ndo wanakosea sasa.
amewainda vizuri wazinzi.
Kwa sababu sasa hapo kwa sababu gani sasa hapo unajua mna kuoa? Kwa sababu gani hakuna mtu mkamilifu?
Yeah. Uh-huh.
Sio kama unanielewa?
Yes.
Kwa sababu unapoishi na mtu lazima utayaona madhaifu yake tu na utayajua tu.
Yes. Mm.
Sawa?
Yeah.
Yanaweza akakutisha kwa sababu hujaingia. Lakini kumbe umeshaingia sasa unatakiwa kujipanga, utajipanga.
Mm.
Lakini hatuwezi kuruhusu kwamba watu waanze kuishi pamoja ndio wafunge ndoa baadaye. Kwa sisi kwa nature ya Ukristo hicho kitu hakipo. Na pia hata dini nyingine hata ya Kiislamu sasa ni kama wanaruhusu kitu kama hicho.
Mm.
Sio maadili yetu.
Yeah.
Ya kwa maadili mtu anatakiwa afunge ndoa hivyo. Japo watu wanakosea na wanafanya hivyo sana, lakini sio njia sahihi ya Mungu ambayo inatakiwa kufanyika. Na vijana wengi wamekuwa wamefanya hivyo mara nyingi sana kama kuhalalisha.
Mm.
Eti mtu akae kwanza aone kwamba mtu ana uwezo wa kuzaa. Very unfair.
Mm.
Yaani kwa Mungu haipendezi, niseme hivyo. Yaani ya kwa sababu ya dini haituruhusu.
Yeah.
Japo kuna watu wanafanya hivyo, wapo wanafanya hivyo, lakini sio sawa kwa maana ya neno la Mungu linavyotuelekeza kufanya. Biblia inazungumza tufuate taratibu, mtu atamwacha baba yake na mama yake, naenda kanisani, mkapeleka mahari kanisani, mkisha mnafunga ndoa mnaishi pamoja kihalali, ndivyo inavyotakiwa. Lakini vijana wa siku hizi kwa kweli wanafanya ndivyo sivyo.
Mm.
Naendelea kuwasihi wawe wavumilivu, waendelee kusubiri, taratibu zifuatwe, zizingatiwe, wafunge ndoa kamili vizuri kabisa.
Mm.
Hai.
Tusiwe wazinzi.
Tuache uzinzi. Mama amesema tuache uzinzi.
Tuache uzinzi.
Anasema mimi na mchumba nishamtolea barua, lakini kila tukigombana anasema tuachane. Alafu nampenda sana, nifanyeje? Kutokea pale Gomzi Avenger City.
Kila wakigombana naambia tuachane.
Na barua kashatoa kaka wa watu. Kwa hiyo process zimeshaanza.
Kwa hiyo anayesema tuachane ni mdada.
Ni dada binti.
Kashapewa barua.
Alafu alishakubali kupokea barua, lakini sasa hivi anasema tuachane.
Ugomvi kidogo tuachane.
Unajua kuna maana mbili mtu kusema tuachane. Inawezekana nimekwara. Aya, anamchimba biti kabisa.
Oh, amuone reaction yake.
Yani anajua huyu baba, huyu kijana ndo amekufa, ameoza, pasikio haelewi, kwa hiyo ni bonge la mkwara, yani anamchimba biti kweli kweli. Au anamaanisha kweli kwa sababu ana namna nyingine.
Okay.
Sijui kama umeelewa.
Yeah.
Kuna plan B pembeni hapo.
Kuna plan B, kuna mawili. Hatuna uhakika, hatuna jibu la straight, jibu la moja kwa moja hapo hatuna.
Yeah.
Lakini kuna mawili hapo. Inawezekana anampenda kijana na amefika kabisa, lakini anamtishia. Umeelewa vizuri eh? Au ana plan B, kwa sababu ukimpenda mtu huwezi kuongea kirahisi hivyo kwamba ni kuacha fiweje. Sio rahisi kuongea hilo neno.
Unahisi huu ni utoto katika utoto wa kiufahamu kwenye masuala ya hai?
Ndio, inawezekana kuna utoto au hajui uzito wa neno analolisema, ndio utoto wenyewe huo.
Okay.
Hajui uzito wa neno ambalo analisema yeye mwenyewe, au analijua, ana plani nyingine, au anamtishia.
Analisema.
Yaani huyu kijana aogope, anajua kijana amefika, ana namna kwamba tuachane, kwa sababu anajua kijana sio rahisi kuachana.
Chimbo biti kwanza.
Kwa hiyo anamweka sawa kijana kwa kumwambia hilo neno kwamba litamtishia. Na ushuhuda ambao sitapenda kumtaja huyo mtu, ni rafiki yangu wa zamani kidogo.
Yeah.
Talanta Africa Show na John Pazia.
Alichumbiwa na kijana amempenda sana sana sana, lakini binti alikuwa na nyoo, amemzingua mpaka kijana akafika mahali sasa anataka kumwacha, anaanza kuangalia wasichana wengine.
Ah.
Sasa kwa ni mtu wangu wa karibu, nikamwambia wewe vipi, huyu kijana umempenda? Yaani anamuonyesha kama ana mpango naye, ana habari naye, yani hana namna ambavyo amejicommit kwa yule kijana, yule kijana ajione kwamba kijana amejicommit kwangu.
Yeah.
Sawa eh? Lakini kumbe binti amekufa ameoza. Umeelewa eh? Ndio maana kuna namna mtu anazingua lakini yupo.
Oh, okay. Eh.
Umeelewa eh? Sasa ndo nikamuuliza baada ya kumsikia yule kijana anataka achopoke afanye namna nyingine, sio msichana simuelewi.
Yes.
Nikamwambia mwenzangu, nikamwambia vipi huyu kijana umempenda?
Eh.
Maana hapa ameshaanza kutafuta, ametafuta mwingine. Nikamwambia basi taratibu, kumbe unampenda, basi muonyeshe kwamba uko committed kwake. Kumbe naye alimpenda sana, lakini ile tu katika
Yeah.
Kutaka kuonyesha, yes.
kumjaribu, yani kumtishia tishia amuone vipi, kwa anatafuta mbinu ambazo sasa kumbe angepoteza kabisa. Maana anakuwa asomeki. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa mtu uwe na, ndio maana tunazidi kusema swala la uhalisia.
Okay.
Umempenda mtu, muonyeshe kwamba umempenda.
Yeah, okay.
Na kuachana sio solution.
Okay. Huyu anasema hivi, ni sahihi kuolewa na mtu ambaye humpendi? Kuna msemo wa kujifunza tu kumpenda mtu, we olewa naye utajifunza, yani kama yani
Hamna kitu kama hicho. Yaani olewa na mtu ambaye unampenda, umemridhia, umemkubali katika hali zote.
hamna, tutapendana mbele kwa mbele, utajifunza kumpenda.
Hamna kitu kama hicho.
Eh?
Yaani msingi unaanzia kwenye mahusiano, kwenye urafiki.
Ningeomba nikuulize kitu kwa sababu nimekoti kutokana na wewe mwenyewe statement yako.
Ndio.
Hili swali liko kwenye roho, yani mimi nawakilisha msikilizaji.
Mm.
Kuna statement uliongea kwamba kuna tabia unazijua mkiwa tayari ndani ya ndoa. Unaikumbuka hiyo?
Ndio.
Sasa huyu mtu mwenzangu kipindi cha uchumba alificha yeye ni mtu yani anapenda mambo ya starehe. Tumeingia kwenye ndoa ndo nimemjua sasa.
Kwamba ni mtu wa starehe.
Na dini yetu nasema amwachani mpaka kifo.
Ndio.
Mm.
Unanisaidiaje hapo kwenye huo mtihani? Kwa hiyo nivumilie, alafu nikitoka nje hiyo vipi? Yani nipe njia rahisi hapo.
Mhm.
Kuna vipindi vya nyuma ambavyo nimepita hapa hapa kwenye redio nilizungumza. Kuna umuhimu wa kuolewa na mtu sahihi ambaye Mungu amekupa, ambao vijana wengi wao hawalizingatii. Ni muhimu sana.
Mm.
Okay.
So hapo hapo swali kubwa ambao vijana wetu wanajiuliza, nawezaje kumtambua huyo mtu sahihi? Mtu sahihi mwenye sifa zipi?
Sahihi. Yes.
Yeah.
Yeah.
Kumtambua mtu sahihi ni lazima una mahusiano mazuri na Mungu.
Mm. Okay.
Biblia imesema wazi kabisa, mali na urithi mtu hupewa na babaye,
Bye bye.
Bye.
lakini mke mtu anapewa na Mungu.
Yeah.
Sasa wewe mwenye kutoa kwa Mungu, huyo Mungu anayetoa lazima una mahusiano naye ili aweze kukupa.
Mm. Okay.
Na ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, sawa, hata saa anakupa utajua amekupa. Maana mtakuwa mnafahamiana.
Mm.
Ukishakuwa na mahusiano na mtu utakuwa unamjua, lugha zake utakuwa unazielewa.
Nyinyi wenyewe mnafanya kazi kama timu.
Mm.
Kuna namna mnapeana signal hapa, mimi sielewi, lakini nyinyi mnaelewana.
Yeah.
Hata Mungu atakupa signal pale ndo penyewe utaelewa. Kwa hiyo sio ngumu.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anakuambia mke wako ni Magreth, mke wako ni fulani, mume wako ni Pazia. Yaani unajua. Kwa hiyo sio kazi ngumu sana, sio kitu cha kujititimua sana. Ni swala la kuwa na mahusiano mazuri na Mungu ili Mungu akuelekeze kwenye njia sahihi.
Mm. Okay.
Sasa ukishaelekezwa kwenye njia sahihi kwa hivi, hata kama ni Mungu amekupa huyo mwanaume, amekupa mwanamke, huyo mtu kumbuka bado ni mwanadamu na sio malaika. Sasa kwa kuwa ni Mungu amekupa na Mungu anajua tabia zake, Mungu anakupaga neema ya pekee ya kuweza kuchukuliana naye katika ule udhaifu ambao anao.
Okay.
Ndio nakuja kwenye hilo jibu
Okay. Huyu alikuwa na swali.
kwamba yani una neema ya kuweza kuchukuliana mimi.
Yeah.
Kama vile ni mtoto wako umemzaa na madhaifu mengi, wewe unaweza kuvumilia, lakini mtu mwingine ambaye si wa kwake hawezi kumvumilia kama ambavyo utamvumilia wewe.
Mm.
Kwa hiyo unapoona na mtu ambaye sio, uwezi, utamshindwa tu.
Mm.
Mwanamke utamshindwa, mwanaume utamshindwa, na mtaachana mwisho wa siku. Kwa sababu ile neema ya kuwafanya mkae pamoja haipo kati yenu, mmelazimishia tu vitu ambavyo havipo.
Mm. Ile bond haipo.
Haipo ile bond.
Yes.
Kwa hiyo udhaifu wake kubeba huwezi, udhaifu wako hawezi kubeba.
Mm.
Lakini ninyi ambao Mungu aliwapangia mnabebana bwana. Watu washaki.
Mm.
Hivyo dada anakaja na huyu kijana.
Mm.
Kijana anakaja na huyu dada. Sisi tuna ndoa za namna tunazionaga kabisa na tunashangaa.
Nyingi, nyingi sana. Yes.
Ni ile neema, yani ndio tofauti kubwa ambayo mimi naiona kwenye mtu sahihi ambaye Mungu amekupangia ukawana naye. Hiyo ndio naonaga kama ndio kitu kikubwa na cha pekee sana.
Mm.
Yaani hiyo nguo ni ya kwako. Unaweza ukaiacha hapo, kila mtu akaipita, lakini utaipita wewe.
Yeah.
Utaiokota, utaweka kwenye mazingira mazuri.
Mm.
Cha kwako. Kwa hata mke anapokuwa ni wa kwako, utamtunza na kumjali kwamba ni wa kwako.
Mm.
Mume ni wa kwako, sasa utamwacha aende kwa nini? Wa kwako, yani ile wa kwako bado inayo ndani.
Mm.
Haio fake, inakuwa ni OG kabisa. Ndio maana lazima tunarudi kwenye msingi, mmepatanaje, mmekutanaje? Asili ya mahusiano yenyewe ni nini?
Okay. Mm.
Umeona eh?
Yeah.
Mm.
Ni nini? Ni Mungu ama ni nyie wenyewe?
Mm-hmm.
Kwa sababu Mungu ndiye anayejua mioyo ya wanadamu. Moyo ni kama kichaka, huwezi ukakijua.
Yeah.
Mimi kwa kuja mbele zako unacheka hivi sivyo. Ndio tunasikia kuna watu wanauana, wanauana, wanawake wanaua wanaume, wanaume wanaua wanawake, kwa sababu hujui kule mbele mtu atabalika atakuwaje.
Utakuwa nani? Yeah.
Lakini hiyo siri Mungu anaijua. Kwa hiyo lazima una mahusiano mazuri na Mungu,
Mm.
Mm.
alafu Mungu akupe. Mimi nakumbuka na ushuhuda. Tena ni babangu mwenyewe. Hatua sasa enzi zake za ujana enzi hizo.
Yeah.
Sasa alikuwa na marafiki wa dada wengi na alikuwa ameambia kwamba anawaoa.
Ah.
Sasa siku alipofika rasmi anataka kuoa.
Yeah.
Haoni mke wa kuoa katika ile group. Alafu na mabinti mjue hilo kabisa. Unaweza ukasogezwa ukafikiri umesogezwa mtu kumbe ana mpango na wewe.
Mm.
Sasa amefika sasa anataka kuoa. Miongoni mwa wale wadada waliokuwa wote hauna hata mmoja ambaye anamfaa kuwa mke. Akaniambia alikujaga hapa Tanzania Front saa 6 za usiku.
Yeah.
Akaambia baba, mimi unajua maisha yangu unayajua.
Yeah.
Unanijua, sina ambacho kimefichika ndani yangu.
Mm.
Na wadada wote unawajua, yani hamna, yani unajua hamna siri kwa Mungu.
Yeah.
Sioni mtu hapa. Sasa Mungu nipe mke. Baba nipe mke, nimekuja unipe mke. Unajua Mungu ni Mungu wa rehema bwana.
Yeah.
Sana.
Ukirehemu, ukitubu, Mungu anakurehemu, anakusamehe, jalishi umeisha maisha gani.
Mm.
Na alimsikia
Mm.
Anafungulia njia.
akampa mke. Kwa hiyo mke, yani hilo neno msisahau kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana. Wewe mke wako umempata kutoka wapi?
Mm.
Jiulize hilo swali. Na ukubali kulipa gharama namna
Mm.
Mm.
Okay.
ulivyompata. Mungu ameweka uhuru.
Okay.
Hakulazimishi utafute mapenzi yake.
Mm.
Anakuambia nimekuwekea baraka, laana, chagua. Nimekuwekea uzima na mauti, chagua.
Chagua.
Mimi nimesema neno langu linaniambia kwamba mali na urithi babako anako, lakini mke anatoka kwangu. Sasa unataka mke kutoka kwangu, unachagua tu yote unayemtaka.
Mm.
Yakobo na Kaini walitofautiana sana.
Mm.
Babao ni mmoja, walizaliwa siku moja.
Mm.
Yakobo alitafuta mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake, na maisha yake tunaelewa mpaka leo Mungu wa Yakobo. Hajawahi kuitwa Mungu wa Kaini.
Yeah.
Yes.
Mm.
Kaini aliishi maisha aliyoishi. Unanielewa vizuri watumishi?
Yeah.
Mm.
Na story yake ikaishia vile.
Kwa maisha unaishi unachagua mwenyewe, umekuwa uhuru.
Mm.
Mungu hakulazimishi uishi mapenzi yake, lakini uhuru wako mwenyewe kutaka kuishi mapenzi ya Mungu.
Mm.
Kwa msingi bado uko katika kwenye kuoa tu.
Uchaguzi.
Hapo kabla hujaoa be careful.
Mm-hmm.
Ndoa haijaribiwi wala ina majaribio. Anza na msingi wa Mungu.
Okay. Niko na swali moja hapa na kwa dakika moja tukiwa tunamalizia. Of course tutaendelea na hii series kwa sababu hizo kweli ziko nyingi sana kama ulivyotudokeza.
Kweli ziko nyingi. Ziko nyingi sana.
Lakini kwa leo naomba tumalizie na hii swali 1 minute, tutatupatia majibu Mwalimu Magreth. Kuna mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi na ameingia kwenye ndoa Lakini kuna vitu ambavyo ameanza kuviobserve kwa mwenzake, ameviona vinamfanya hana hisia naye tena.
Ndio.
Yani hasikii tena, Yani anabidi achelewe sana kurudi nyumbani.
Hampendi tena.
Inabidi yani atafute sababu ya hata ya safari, ili tu asimuone yule mtu kwenye macho yake tena. Lakini watu wanajua, familia zimekubaliana, harusi ilifungwa na kadhalika. Huyu mtu tunamsaidiaje? Kama ni mdada haoni tena, yani hataki tena kuwa na yule kijana. Kama ni mkaka naye hataki tena kumuona yule binti, yani anatamani hata aondoke pale, ama bora arudi tena maisha yale ya kuwa peke yake. Huyu mtu kwenye hii situation tunamsaidiaje ili sasa?
Huyo mtu ni kwamba ameumia. Kuna vitu vimemuumiza na ni vitu ambavyo hakuvitegemea, akavikuta, alafu akashindwa kuvihandle vile vitu. Na yani kuvihandle nasema ameshindwa kuvibeba, kuchukuliana navyo.
Yeah.
Sawa eh? Na aliposhindwa kuchukuliana navyo, amekosa pia na maarifa, amekosa na hekima, amekosa uwezo wa kusamehe. Kwa sababu hakuna kosa ambalo alisamehewi. Ukimwona anafanya hivyo ni kwamba hajamsamehe. Na neno la Mungu linatuambia kwamba lazima kusameheana. Hata ndugu yako kosa mara 7 mara 70 kwa siku unatakiwa kumsamehe. Neno la Mungu linazungumza kwamba kusichwe bado ukiwa na uchungu moyoni kwa ndugu yako amekukosea. Ndio maana sababu kanuni iko pale pale. Neno la Mungu linasemaje? Lazima kusameheana. Lazima wakae wajadiliane kitu gani ambacho hakipendi kwa huyu mtu. Wajadiliane wenyewe, wakishindwa kujadiliana watafute mtu mwingine wa pili wa kuwasaidia. Maana katika kufanya hivyo hajengi, anabomoa. Na ndio unakutaga mwisho wa siku, unajua mna ndoa inaachanaga siku moja. Watu wanaanzaga kutengana kwanza kwenye kona hii na kona hii, hawageukiani. Huyu amelala upande huu, amelala upande huu. Mwisho wa siku vitanda, mwisho wa siku vyumba, mwisho wa siku mtu amebeba begi ameondoka. Kwa kuna process. Maana sasa ana umuhimu gani? Yaani kila mtu anakuta ameishi maisha yake binafsi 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 mpaka anaona hamna umuhimu wa huyu mtu tena.
Naweza nikasurvive mwenyewe.
Naweza nikasurvive bila yeye. Kwa kitu kikubwa cha mtu huyu kumsaidia, akumbuke kuna Mungu na Mungu anasamehe.
Okay.
Mimi na principle moja ambayo inanisaidia sana. Kama huyu mtu Mungu anamsamehe, mimi ni nani nishindwe kumsamehe? Yaani Pazia wewe ukifanya kosa lote Mungu anakusamehe.
Yeah.
Sasa mimi Magreth ni nani kama Mungu anakusamehe wewe? Mimi ni nani nishindwe kukusamehe wewe? Na sasa Baba yetu anasema tusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe wengine.
Wasamehe. Yeah.
Kwa hiyo neno la msamaha kwake huyo mtu sasa hivi halina nguvu, ndio linatakiwa kuwa na nguvu. Atafute kusuluhisha kabisa, kwa sababu kwa kutoka hivyo hajengi, anabomoa.
Okay.
Sawa eh? Kwa atafute namna ya kupata muda wa kuzungumza na mwenzi wake. Ikiwa ni mwanaume atafute muda wa kuongea na mke wake, ikiwa ni mwanamke atafute muda wa kuongea na mume wake, wayazungumze ambayo yanawasumbua. Wenyewe wakishindwa wanatafuta mtu mwingine wa kuwasaidia kuyazungumza. Ndio maana wale wadhamini wanakuwepo, na ndio maana na wachungaji wanakuwepo, ama mtu yote wa karibu. Kwa sababu moja tu, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
Okay.
Yeye pamoja na kwamba ameamua kufanya maamuzi aliyofanya, sio kwamba naye ni mwema sana kwa huyo mwenzake. Huyo mwenzake naye kuna mambo ambayo hayapendi kwake. Ndio maana tunaita kuchukuliana, yani kuchukuliana katika udhaifu. Maana una madhaifu yako na mimi na madhaifu yangu. Tunaweza kuchukuliana katika madhaifu. Naweza kuyachukulia madhaifu yako na wewe unachukulia madhaifu yangu. Sasa ni kwamba huyu hataki kuyachukulia madhaifu ya mwenzake na kuyajadili. Kwa hiyo lazima kuweza kuchukuliana. Ni neema ya Mungu tu inatusaidia kuchukuliana.
Yeah. All right.
Yeah.
All right. Kwa nusu sekunde, kwa watu ambao watahitaji ushauri zaidi, nafikiri hii tunaweka to be continue, si ndio?
Yeah, tutaendelea.
Mungu akitupa neema, kama ni kesho utatuambia off mic.
Okay. Yeah.
Namba ya simu.
0754 33 77 33. 0754 33 77 33.
All right. Thank you so much for coming, Mwalimu Magreth Misericordias Mushi kwa darasa leo.
Nashukuru sana, asanteni, karibuni na nyie kwa maswali. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunikaribisha leo.
Amen.
Mimi ni Jilens Kawiche, nipata kwenye Facebook na Instagram kama Jilens Kawiche.
Naitwa John Pazia, Talanta Africa Show ni Monday to Friday hapa hapa saa 8 mpaka saa 10:30.
Talanta Africa Show na John Pazia.